Frida, kiukweli leo na dunda dunda kutoka hapo uwanja pembeni wa kimataifa Moi Kasarani, Kasarani Annex. Tayari Kenya Police walichukua uongozi kunako dakika ya 15 sekunde 45 kupitia kwa Machapo Elvis Rupia, na sasa wamepata mkwaju wa tuta utakuwa unapigwa wakati wowote kutoka sasa, ikiwa ni raundi ya 10 ligi kuu ya mpira miguu hapa nyumbani, raundi ambayo kiukweli imekuwa ya mihemko ya aina yake, manake Tusker FC kupiga 2-2 dhidi ya FC Talanta kuliwafanya washuke hadi nafasi ya tatu. Nzoia Sugar kuifunga Wazito na kuipepeta mabao 4-0 kule nyumbani kwao Sudi, kaunti ya Bungoma, kuliwapandisha juu kabisa kwenye jedwali wakiwa wanafuatwa katika nafasi ya pili na KCB yake Zedekiah Zico Otieno. Ni mkwaju wa tuta amepata hapa maafande wa Kenya Polisi, na anayekuja kumakinika hapa si mwingine isipokuwa ni Machapo, anakuja kumakinika. Wacha tuone itakwenda kwendaje. Narudi nyuma, Elvis Machapo, weka kitu ndani. Machapo Elvis Rupia anaipa Kenya Polisi bao la pili ndani ya uwanja huu wa kimataifa Moi Kasarani dhidi ya Posta Rangers. Na haraka upesi nataka niseme hapa na Patrick Korir. Korir ni afisa mkuu mtendaji wa Nairobi City Stars, Simba wa Nairobi. Makao yao makuu ni maeneo ya Hope Center kule Kawangware, na msimu huu kidogo wanakaa hawako vizuri, wamesuasua mapema na wako chini ya Nicholas Muyoti. Na niseme naye Korir, haraka upesi, karibia kidogo bwana Korir. Mwanzo naona huu msimu kidogo mambo si mazuri, kuna nini?
Nafikiri pale tunaelezewa na referee tuondoke hapa, sijui tutasonga pale ama.
Naweza kusongea pale pembeni kidogo. Raundi ya 10 hiyo, nasema na Patrick Korir. Patrick Korir ni afisa mkuu mtendaji wa Simba wa Nairobi. Mwanzo huu msimu umekuwaje kwenyu?
Msimu wetu kuanza vyema. Kuna vijisababu vingi sana. Ya kwanza tulibadilisha kikosi tukaleta vijana chipukizi, na bado kuna baadhi yao kama watisa hivi hawajacheza hii level ya Premier. Lakini hata hivyo nitarudi nyuma niseme ule wakati wa pre-season tulianza pre-season mwezi wa 8, na kulikuwa na ile kutojua lini ni ligi inaanza, na tukaenda miezi kama 4.5 tukipiga tu pre-season. Kuna baadhi ya wachezaji wetu hawakumaliza hiyo pre-season, au ile walipata ma injuries, na hata vile msimu ukaanza hawa vijana bado hawajapona. Hiyo pia ikatuharibia mipango. Na lakini hata hivyo naweza sema hizi mechi mbili za mwisho zimepita, tunaona mabadiliko na tunaona mwelekeo mpya wa kikosi, na nafikiri tu ni muda tu mfupi tu utaona hizo matokeo zitabadilika kabisa.
Kwa hiyo mtatoka nafasi ya 16 mara hii tena, labda kuendea taji, manake bado mapema raundi ya 10.
Taji labda taji ni baadaye, lakini pale chini lazima tutaondoka, lazima tutaondoka. Na tukiangalia ule table standings lazima tutakuwa katika ule nusu bora. Yeah. So ni wakati tu na tutakuwa hapo.
Nicholas Muyoti, kocha aina gani?
Nicholas Muyoti ni coach mzuri sana, very tactical, na anajua vile kuchezesha vijana kwanza chipukizi sana. Ile scouting yake iko sawa, na ile relationship, yani ile inaitwa player management, ako sawa kabisa, na nafikiri hiyo ndio imesaidia City Stars kufika kwenye iko saizi.
Na labda umepiga usajili wa hapa na pale muhimu wa kuiokoa timu?
Kwa sasa bado, kwa sababu ile daraja ya kubadilisha wachezaji bado haijafika. Hiyo ni mpaka mwezi wa Machi. Lakini hata hivyo tuko na wachezaji wazuri. Ni vile tu vile nilisema ile pre-season kuna baadhi yao waliumia, bado wako na majeraha, lakini wakirudi tutakuwa sawa.
Kila la heri Korir.
Asante sana.
Huyu amekuwa ni afisa mkuu mtendaji wa Simba wa Nairobi, Nairobi City Stars wako katika nafasi ya 16 kwenye msimamo, Mathare United wakiwa wanahangaikia hali yao kule chini.